Haleluya. Hiyo ndio jambo la kwanza, kumrudishia Mungu nini? Shukurani na utukufu, kwamba yale yote ambayo nimekuwa nayo na kuwapatia watu wengine kwa ajili ya baraka na kuendelea kwao katika maisha huduma, ni Bwana aliyeniwezesha, pia kupitia watumishi mbalimbali na mambo mengine ambayo Bwana ameendelea kunifundisha. Mimi pia pamoja na naposema kusoma, mimi mpaka leo bado nasoma. Mpaka leo mimi bado nasoma. Kwa sababu bado sijahitimu. Bado naendelea nini? Kusoma, kwa sababu kuna shule ambayo tunasoma tunapata vyeti, lakini kuna maisha ya kila siku ambayo tunajifunza ambayo nayo ni shule na darasa endelevu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuendelee kujifunza, tusiishie pale kwenye vyeti vyetu ambavyo tunavyo, lakini tufahamu kwamba elimu ya Mungu ni pana sana na tunatakiwa kuendelea kuwa na moyo huo wa kujifunza, kwa sababu Mungu ana mambo mengi sana ya kufanya. Mimi neno langu kwanza namshukuru Mungu, jambo la pili kwa ajili ya kunipa nafasi, kwa sababu nilikuwa nawaza kama ningekuwa labda niko mbali mbali sana, labda tuchukue niko Kenya, upate taarifa alafu msiba wanazika kesho kutwa alafu hautakuweko, hilo jambo pia lingenihuzunisha sana. Hamu yangu na shauku yangu ilikuwa lazima niwepo na niweze kuwa sehemu ya familia, sehemu ya watumishi wa Mungu hawa ambao Mungu amewapa kazi na huduma, ili niwaambie machozi yenu mnapolia, tunalia pamoja. Biblia inasema furahini na wanaofurahi na mlieni pamoja na wanaolia. Kwa hiyo nashukuru Mungu kunipa nafasi, ndio jambo la pili la kunipa nafasi. Niliingia jana usiku hapa, nilipopata taarifa hizo kwa kweli nisikitika sana. Nisikitika sababu ni kijana wangu Mbarikiwa, hata ndoa yao nilifungisha mimi. Na mambo mengi ya maisha ambayo tumekuwa nayo katika ushirika, Mungu ameendelea kutubariki kwa njia mbalimbali katika huduma kupitia maisha yake na maisha yangu kule niliko. Kwa hiyo nilipata taarifa hiyo kuja kupitia, alinitumia mwenyewe ujumbe, baadaye nikamwambia mtumishi wa Bwana tuko pamoja. Mimi nitahakikisha nakuwa hapo ili tuweze kumsindikiza mtumishi wa Mungu wokovu, ili basi faraja zake Bwana ziwe nasi. Kwa hiyo mambo yangu makubwa ya kuzungumza leo, kwa sababu mambo mengi yameongea hapa. Unajua ana ujasiri anaoongea nao huo ujasiri huo ndio aliokuwa nao mitume. Unajua mimi injili kwa malezi ambayo nimelelewa nayo. Munisikie vizuri. Malezi ambayo mimi nimelelewa nayo si ya kitoto. Sio ya kitoto. Alafu kwa bahati mbaya sana mimi wokovu wa kisiku hizi na maisha ya sasa ya ulaini fulani huu, mimi simo. Mimi simo. Na nisingetaka kuwa humo kwa sababu nina mashaka makubwa kama Yesu akuja alikute kanisa, na mashaka makubwa sana. Kwa sababu injili ile ambayo tulisikia na injili tulisikia sasa tofauti sana. Kwa hiyo mimi nauelewa ujasiri wake, anachokiongea ni kitu gani. Wakati mwingine sasa mimi ni mzazi, mimi mzazi naweza nikasoma anachoongea, mimi mzazi. Kwa wale ambao mfahamu sana itawasumbua. Lakini mimi kama mzazi, mimi naelewa. Mimi naelewa ujasiri wake. Na hebu chukua kwa mfano sasa, tuwe na watumishi wale ambao wako tayari kwa lolote kwa sababu ya kuitetea injili. Nchi inabadilika na watu wanabadilika. Mimi nawaambia wewe mimi hebu niangalie muda kwa sababu sitaki nitumie muda sasa kwa sababu umeshaenda. Mambo mengine. Asante sana. Nikisoma kwenye Biblia humu, hii Biblia naisoma mimi. Sijui unavyoisoma wewe, ninavyoisoma mimi humu. Ukiletwa kwenye mzani kufika kwako mbinguni shughuli pevu. Shughuli pevu sana. Yaani jifikirie sana. Yaani maamuzi yako ya kuokoka fikiria sana. Kwa sababu mbele yuko Yeremia, yuko Danieli mbele yako, wako kina Musa, yuko Stefano, wako mitume 12, Ukimwacha huyu aliyekufa kifo cha kawaida, mzee Yohana mzee ndio aliyekufa peke yake kifo cha kawaida. Lakini wengine wote hawa ni shughuli ngumu sana. Na hao, sikiliza vizuri, wametangulia mbele kupokea taji, alafu na wewe wa kisasa, wa Kristo wa kisasa wewe, na wewe uko nyuma hapo kwenye mstari kungojea taji. Wewe unajua ni shughuli pevu sana hiyo. Utakapoambiwa fungua furushi lako tuangalie maisha yako ya kuokoka na Ukristo, utajiondoa mwenyewe kwenye mstari. Mungu hatakuwa na kitu cha kuongea, hatakuwa na kitu cha kuongea kwamba wewe ondoka, wewe fulani ondoka mstarini, wewe umo, utajiondoa mwenyewe tu. Kwa sababu kuna sifa zitakazoongelewa juu ya maisha ya watu. Kujikana kwao, kujituma kwao, kujikataa kwao na kuwa tayari kwa lolote kimeongelewa pale. Alafu wewe ulikuwa unabeba bebwa, unabeba bebwa. Yaani Mkristo akusema, mbona uji kanisani wewe? Wewe si umeokoka, mbona uji? Mimi sijawahi kulelewa malezi hayo. Sijawahi kulelewa malezi hayo. Nilipookoka nilijua umuhimu wa kuwa kanisani. Mimi kuwa kanisani mimi. Sio mtu mwingine aje kunifuatilia. Mimi sitaka hiyo kufuatiliwa. Sikutaka kufuatiliwa hiyo. Mimi sikufuatiliwa. Sikufuatiliwa, nasema wazi sikufuatiliwa. Kwa sababu gani? Nilijua kilichokuja kwenye maisha yangu. Na mimi nawaambia watu wa Mungu, yani hapa nasema wazi tu, Yesu hatumjui vizuri. Hebu jiambie, Yesu simjui vizuri. Alafu sasa kwa kusema hivyo, kwenye maombi yako ya kila siku mwambie Bwana, naomba nikujue vizuri. Unajua sasa ni kama tunapunguza ile, napunguza sababu mmeona tu mtoto pale. Mmemwona kijana wangu. Kwa hiyo mimi napunguza kidogo. Yaani kwa maana mnaona jasiri ule. Sina mambo mengi ya kuongea, niseme hivi. Njia ya msalaba ni shughuli pevu sana. Ni shughuli pevu. Hebu mimi niseme hivi maneno machache. Mengine sitasoma kwa sababu nitakuwa na dokoa dokoa tu kwa sababu nafahamu. Maisha ya Ayubu. Maisha ya Ayubu. Hebu nikate hadithi kidogo ya maisha ya Ayubu. Nikiendelea mbele nikisahau, mwambie mtumishi umesema maisha ya Ayubu. Huyu picha zake anazo nyingi huyu picha. Anazo nyingi za kupiga. Acha kwenye mtandao za kupiga. Kwa nini mmeweka hii? Na ameweka hii? Yuko wapi? Uliwaza nini mpaka aweka hii picha hii? Unajua hakuna kitu ambacho hakiko nyuma ya wazo lake. Unajua kila wazo tunasema huwa linaongozwa. Kila wazo huwa linaongozwa. Liwe baya au zuri, huwa lina nguvu fulani ambayo inaongoza nyuma. Mmeweka picha hii, uliweka picha hii ukiwa na maana gani? Yaani masomo yangu mimi yako hivi, lakini Ayubu nitakuleta hapa. Naangalia muda, nitakuleta kwenye Ayubu huku. Kwa sababu kwenye Ayubu nataka tuzungumzie faraja. Nazungumzia nini? Faraja. Tutaenda kidogo kwenye faraja, baadaye kwenye utumishi wetu na mito yetu, ili ukajipambanua utakapotoka hapa kwamba we umo au haumo. Kwa nini weka picha hii? Tunataka tujue wazo lake. Uliipenda inavyoonekana ndio nzuri kuliko zote. Uliweka sababu gani?
Hiyo picha niliweka kwa sababu katika picha ambazo nilikuwa nimepewa niziangalie, nikaona picha kidogo ndio ina muonekano mzuri na haileti huzuni kwa mtu atakuwa akiangalia.
Aya, barikiwa sana baba, jibu zuri. Ameweka picha mtoto anacheka. Sasa siwepo kulia. Kilicho nyuma yake sio kitu kibaya. Ndio umefahamu sasa hivyo. Maana yake hapa ninyi mnalia, yeye anacheka tu. Hebu niambie, nikikujia wewe kama mimi nacheka, wewe unafanyaje? Utakasirika? Nikujie tu nacheka, utafanyaje? Ndio maana ya picha hiyo. Kwamba ameondoka anacheka. Anacheka.
Watoto wote wanaokulia kwenye familia za watu waliookoka wakapata malezi mazuri ya kuendelea vizuri, hawa wanapoondoka hawa, pamoja na kwamba Mungu ndio mhukumu wa haki, lakini sisi kama wazazi tunaobaki kunyuma tunakuwa na matumaini makubwa sana, kwa sababu tunamjua. Tunamjua. Ndio nikasema huyu anacheka. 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 Mtakapomwaga kama amenuna, nayo ni picha ile kwa sababu hayupo. Mnachagua ipi? Hii ya huku ndani au hii hapa? Chagueni hapa. Na mkichagua hii, huzuni zote zinaondoka. Zinaondoka. Kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu sitakifungua hapa, niende kwa sababu ya muda wangu, niende haraka haraka. Mnafahamu maisha ya Ayubu, mnafahamu ushuhuda wake, mtu mwelekevu, mcha Mungu aliyekuweko kwa wakati wake. Kisha shetani akaja akazungumza ya kuzungumza, baadaye akatokea mapigo. Kwanza ikaanza mali zake, pili familia yake, mwisho na mwili wake. Na tunafahamu mwisho wake Ayubu. Tunafahamu waliokuja kumfariji Ayubu, kumtia moyo, na wengine katika kauli zao ambao ukiwasoma mule walikuwa wataabishaji. Na kulikuwa na maswali mengi ambayo watu wanauza maswali. Mimi nasema hivi, mtumishi wa Mungu anapopatwa na jambo lote, wewe usitafute haraka sana kumhukumu. Alafu hata ninyi msikae kujihukumu. Yaani msiwe na mawazo mengi, yapateni majibu kwenye neno la Mungu tu. Hii mifano haikuandikwa mifano usome hadithi, ni mifano mafundisho. Uelewe manake katika mazingira haya kwamba mtu anamcha Mungu kwa sababu ana mali? Hapana. Mtu anamcha Mungu sababu ana familia kubwa? Hapana. Mtu anamcha mali kwa sababu mtu ana afya? Hapana. Ina maana ucha Mungu unapita chochote kile ambacho ungekuwa nacho katika maisha yako. Kwa sababu hiyo ndio hazina ambayo tunasema ina matokeo mema hata katika hali ya kuonekana umeikwisha kabisa. Kama ninavyosema kwamba hebu katika changamoto zote ambazo unazo usiache wokovu, baki na Yesu. Kwa hiyo vitu vyote viondoke, ubaki na Yesu, kwa sababu huyu ndio mwanzo. Bila shaka anaweza kaufanya mwisho wako kuwa bora kuliko wa kwanza. Ndivyo ilivyotokea kwa mtumishi Ayubu. Mwisho wake mnaofahamu. Mwisho wake mnaofahamu Ayubu ulikuwa baraka sana kuliko wa kwanza. Hiyo hadithi nimeikata, lakini tunaangalia pito lake ilikuwa na changamoto kubwa sana. Nikimchukua Mtume Paulo katika maisha yake utumishi na changamoto ambayo imetokea kama hii, ambayo nikasema tusimame tu katika ujasiri fulani wa kiutumishi. Kama Mtume Paulo angehubiri leo Injili na maisha aliyoyapitia, tungesema Mtume Paulo hana Mungu. Hana Mungu, anahangaika. Kwa sababu Paulo, ukisoma kitabu cha Korinto wa pili ile sura 11, hebu tusome kidogo pale, tusome kidogo pale ili nisikuache gizani. Huyu ni Mtume Paulo katika maisha yake ya huduma. Alafu wakati mwingine tusiwe na maswali mengi tunapopatwa na mambo fulani, kwa sababu haya mambo hayakuanza na sisi. Siku ya mwisho itakuwa ni siku ngumu sana, hasa kwa kizazi hiki ambacho kinapenda injili nyonge nyonge za udhaifu. Acha wewe, acha wewe. Kuna watu walikuwa hawana nyumba, wewe una chumba kimoja unalalamika. Una chumba hiki kimoja unalalamika, alafu huna shukrani. Una kasturi kamoja unalalamika, huna shukrani. Huijui Biblia. Huijui Biblia, hujaisoma vizuri. Biblia inasema kuna watu ambao walikuwa wakivaa ngozi za mbuzi na ngozi za kondoo. Watu ambao ulimwengu haukuwa na haja nao. Makazi yao ni mashua nchi, ni nyika na mapango. Biblia imewazungumza kuwa ni mashahidi wa imani. Wewe utasimama nao, wewe haumo. Yaani nasema hivi, kwa Ukristo wa sasa na wokovu wa sasa, kwa kipimo kama hiki haumo. Haumo, huwezi kuwa humo, huwezi. Na wametangulia mbele wale kwa thawabu zao na tuzo, wametangulia mbele. Wako mbele kwa tuzo. Kuna watu Biblia inasema kwa imani zao walikatwa kwa misumeno, waliuawa kwa upanga. Hawa watu ambao yani ulimwengu hata haukuwahitaji.
Haukuwa na yani watu ambao ulimwengu uliwakataa wametajwa kuwa mashahidi wa nini?